Shalom mpendo wa Mungu. Jamani, kuna watu wanakata tamaa, kuna watu wanachoshwa, kuna watu wanafika stage unaona wewe ni umeanguka, wewe ni wa mwisho. Mimi nataka nikutie moyo siku ya leo mpendo wa Mungu, usikate tamaa. Usione umefika mwisho, usikatie tamaa biashara yako, usikatie tamaa afya yako, usikatie tamaa mahusiano yako. Omba rehema ya Mungu akurehemu jamani. Hata kwenye Biblia tunaona watu wengi walipitia changamoto. Luka Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 4 mpaka wa 5. Nao unasema hivi: hata alipokwisha kunena alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kukesha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. Tunaona Simoni alikata tamaa, alifanya kazi usiku kucha, kumekucha hajakata tamaa, lakini akasema kwa neno lako Bwana nitashusha nyavu. Alivyoenda kushusha nyavu, hii habari ukisoma hiyo Luka, ukienda mpaka mistari ya chini utaona kuwa baadaye alivyoenda kuweka nyavu, alivyosikiliza lile neno, alivyoamini katika neno la Bwana, alipata samaki. Mimi ninakwambia, amini katika Mungu, kwa neno la Mungu nakutamkia leo, amini biashara yako itasonga mbele, amini hautashindwa, amini mahusiano yako yatasonga, amini kwa kila kitu katika Mungu. Iamini hata hiyo afya yako, usikatie tamaa ugonjwa wako, usikatie tamaa biashara yako, usikatie tamaa kabisa, ndugu yangu mpendwa. Jipe moyo, jipe matumaini, amini katika Bwana. Ninachokusii leo, endelea kuamini, eka matumaini na Bwana. Mwambie Bwana, bado ninakuamini, hata kama katika magumu haya ninakuamini, katika ugonjwa huu bado ninakuamini, katika mateso haya bado ninakuamini, hata ugumu wa biashara Baba, bado ninaweka tumaini kwako, ninakuamini. Nami utasonga mbele na utasimama, mpendwa wa Mungu. Usikate tamaa, endelea kuamini, mwambie Baba, bado ninakuamini. Haijalishi unapitia changamoto gani, usitamke chochote zaidi ya kumwambia Mungu, bado ninakuamini. Hakika mpendo, utasimama.